Have to score goals to give you a feeling of superiority.
Mkangai, umemsikia Frank Lampard, Unaichukuaje kauli yake?
Lampard. Naam. Hata kauli yake nilipata jana usiku pia akizungumza. Wajua yeye anakubali, wajua amekuwa akisema ile si mara ya kwanza. Amesema katika ligi ya England sasa kuna wale tu ambao wanaitwa pushovers, hakuna timu rahisi. Na United katika historia ni kwamba timu nzuri, si mara ya kwanza wanafunga Chelsea, lakini kwa msimu kuwapiga nyumbani na ugeni mara ya kwanza. Lakini anahisi kwamba pia jeraha la N'Golo Kante, na pia anahisi kwamba hakuwa na ukule ile signing kama akipewa nafasi ya kufanya signings anataka kaa na timu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukiangalia upande wake amekubali kwamba walifungwa clean, hapakuwa na ukule ambao the best team lost.
Somo, geuka kidogo hivi.
Naam.
Somo.
Waona hapa?
Nakupata, naiona ya Pogba.
Waiona vizuri? Huyu bwana unajua Fred ile nafasi amehimili vizuri. Huyu bwana na huyu Mino Raiola hivi vita bwana.
Na wajua agent wa Paul Pogba. Unaona kuna kitu amesema Lampard kinaendana na huyu bwana na Steve akizungumzia kujeruhiwa sijui kwa Ngolo, Abraham. Pia Man United unazungumzia Scott McTominay na huyu bwana hawapo, lakini angalia kazi anafanya Fred na Bruno Fernandes.
Naam.
Wajua kwa hiyo wajua ni kwa nini nasema hivi?
Rashford pia hakuwepo jana, Marcus na
Raiola alijitokeza juzi akasema kwamba Paul ataka timu inayocheza klabu bingwa, ataka timu inayoshinda mataji.
Naam.
Lakini sasa Paul aisaidie timu kushinda mataji,
Asaidie timu ndio ingie, si
Mataji
kucheza.
ndio?
Maanake yule Raiola akizungumza, sisi tunaona ni kama Paul amezungumza.
amezungumza.
Somo, uonaje kwamba hawa maajenti wana nguvu nyingi sana ama uonaje?
Yeah, wao ndio kama walezi.
Enzi za kina Ferguson, Arsene Wenger walikuwa wamekanyagiwa sana.
Wamepewa kwanza, Raiola wamepewa mamlaka sana. Wakati wa Ferguson wanazungumza wanavyotaka.
Siku hizi bwana.
Na wajua sasa hawa ndio baba na mama, hao ndio wanalea wachezaji. Na utakuta kuna baadhi ya wachezaji hawa maagenti ndio baba zao wazazi kama Ronaldinho wakati wao ama ndugu zao.
Hata Ozil babake ndiye alikuwa wakala wake. Lakini hili alikuwa anamjibu nani Ole Gunnar. Kabla ya mechi Ole Gunnar alisemaje? Alimwambia huyu jamaa Pogba si mchezaji wako, ni wa United.
Ni wetu bwana. Hata mshahara sasa na Manchester United.
Sisi tunamlipa. Kama kuna chochote, kama ni majeraha, kushinda mataji tuache sisi.
Ni sisi.
Sasa naye akamka naye hivi. Lakini ulivyosema
Mwasemaje ndugu zangu? Jamaa auzwe ama asiuzwe? Maanake
Aende.
unajua pia anachosha
Aende.
Labda watakaa United, watakaa tuseme mwisho wa msimu tuseme.
mwisho wa msimu bila shaka.
Alafu waangalie zile takwimu, zile mechi tumecheza bila Pogba. Je, tunaweza? Bruno anaweza, Fred anaweza, McTominay anaweza, alafu tuvune
Anaweza.
Naam, mwelekezi, tupate standing zile za EPL haswa baada ya matokeo ya hapo jana, Chelsea dhidi ya Manchester United.
posho kutoka kwake.
Naam, Liverpool washatoa mwanamwali bwana, sio?
Washapewa naam.
Lao tu ni kumaliza msimu bila kupoteza mechi.
Hawa bwana wanacheza kesho. Ni kesho sio?
Kesho
Dhidi ya West Ham.
Kisaikolojia msemaje?
na West Ham.
Sekunde mbili mbili tu kisaikolojia.
Sasa nafikiri wana hasira fulani ya kucheza kesho. Umemsikia Pogba nani?
Msemaje kama huenda wakashinda lakini wasifike popote, wasiende popote.
Guardiola amesemaje? Na Rahim, hata tukienda Division 3 na baki na hii timu.
Yule yasema tu somo, yule yasema.
Ni kuzungumza kwa sababu unajua nini?
Yule yasema. Tayari huu msimu alikuwa ku
Alafu
Wajua kwa nini anafanya kubaliana naye? Kuna wakati Juventus imeshushwa kutokana na match fixing. Kina Buffon wakasema hivi na wakabaki nao.
Lakini bro, huyu ni Pep bwana, huyu ni Pep
Lakini unajua nini kinachofanyika?
Wajua kwa
Guardiola bwana.
Sikiza.
sababu gani, Steve? Jina lake pia limechafuka.
Sikiza, wajua Conte wakati huo timu ikishuka pia alikuwa amehusika kwenye ile nini upangaji wa matokeo. Lakini huyu vita wameanza 2012. Hiyo mambo ya kuvunja sheria hakuwepo. Alafu unajua akisema kwamba anatoka leo hii wachezaji morale itashuka. Kwa hivyo ni kuweka tu kwamba tucheze mechi ambazo zimebaki, lakini msimu kisha
Alafu
Na unajua ni kwa nini labda anasema hivyo? Wana sababu, wajua watakata rufaa.
bila shaka
Na hilo litasikizwa. Lakini ilivyo sasa unaona nafasi ya tano ni muhimu sana sana.
Tottenham.
Na
Kwa sababu gani? Huyu atacheza klabu bingwa.
Manake
top 5.
Iondoe Man City. Ndio maana kila mmoja
naam.
Anaangalia
anamwangalia.
Kila mmoja anawania.
top 5.
Tuangalie ukurasa wa pili ambapo ukurasa wa pili unapata Arsenal kina Manchester United. Naam, Manchester United.
Nzuri.
Wolves, Everton, Arsenal.
Nafikiri jana wangepoteza basi nne bora ingewatoka.
Yaani hapo bado kutoka nafasi ya nafikiri 3
Na nafikiri mechi ijayo ni Chelsea na Spurs.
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 Pale ushaona itasaidia sana hawa. Maana United watakuwa wanacheza na Watford.
Watacheza na Watford, naam.
Kwa hiyo vita vya nne tuseme tano bora vinaendelea.
Tano bora naam. Bado vipo naam.
Au sio? Na tuendelee mbele hapo, mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi alituzwa mwana spoti bora wa mwaka 2000.